Uno, dos, tres, Hala Madrid. Ilisikika sauti ya kijana wa Kireno Cristiano Ronaldo akitaja maneno hayo yenye maana ya moja, mbili, tatu, Hala Madrid. Ilikuwa ni mwaka 2009 wakati anajiunga na klabu ya Real Madrid akitokea jijini Manchester kwa Sir Alex Ferguson ilipo klabu ya Manchester United. Zilikuwa ni sherehe za kumpokea nyota huyo wa soka katika klabu ya Real Madrid, nyota aliyekuja kuleta mapinduzi makubwa katika ligi kuu ya Uhispania, La Liga Santander. Ni miaka 15 sasa imepita tangu kufanyika kwa tukio hilo. Leo Julai 16 mwaka 2024 anatambulishwa kijana mwingine mwenye uwezo mkubwa wa soka. Huyu si Mreno, no, ni kijana kutoka Ufaransa mwenye asili ya Afrika, kwenye nchi alipotoka legend wa soka, nyota wa zamani wa Real Madrid, Barcelona na Chelsea, Samuel Eto'o. Ni kijana mbarikiwa, kijana mwenye bahati haswa, kijana aliyebeba kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 19 pekee. Si mwingine ni Kylian Mbappe. Siku ya leo kulikuwa na hafla katika uwanja wa Santiago Bernabeu wa kumkaribisha nyota huyo wa soka Kylian Mbappe. Hafla hiyo imevunja rekodi ya kujaza watu 80,000. Hii rekodi aliweza kuiweka lijendi mmoja tu wa soka alipokuwa akitambulishwa Madrid, lijendi ambaye ni role model wa Kylian Mbappe. Si mwingine ni Cristiano Ronaldo. Najaribu kuimagine Madrid ya Mbappe, Vinicius Junior, Jude Bellingham, Rodrigo, Camavinga na wengine wengi, nashindwa kupata majibu kabisa. Mwaka huu kuna timu zitatumia vizuri ule msemo wa Mboneke kwamba hatuji tena, hatuji. Nipe maoni yako hapo kwenye comment, una mtazamo gani juu ya usajili huu wa Real Madrid? Hapa ni Super 12 kwa stori kama hizi na nyingine nyingi za kimichezo. Tufollow katika mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina la Dino Television.